Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Single Again na SHU ya Diamond Platnumz. Bwana, kumekuwa na mjadala mzito sana huko mtandaoni bwana, kumekuwa na mjadala mzito, kila mtu anazungumza la kwake, lakini na wenyewe nao pia tumeanza kuona hii imetokana na Diamond kuwa kwamba kila siku anawakumbusha Watanzania kwamba ngoma yake ndio ngoma bora zaidi kwa mwaka huu, kitu ambacho Harmonize yeye ametulia, hajazungumza sana, lakini vitu tunaviona kwamba ngoma ya Single Again ilitikisa, na ukizingatia kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zimedumu. Hiyo ndo moja kati ya sifa kubwa sana ya ngoma ya Single Again, ni kwamba ni ngoma ambayo imedumu kwa sababu imetoka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2023 na ilitoka kimasiara masiara, lakini ikatoboa. Ukizingatia pia Harmonize aliimba, alirisk. Yani jamaa ametake risk. Nazungumzia kwamba Harmonize alitake risk kutokana na kwamba aliamua kuimba Kiingereza mwanzo mwisho, na watu wengi sana mwanzoni wakati ile ngoma ya Single Again inatoka, watu wakasema kwamba hii ngoma haitoenda kutokana na kwamba wabongo huaga wana mambo hayo, kwamba ukiwaimbia Kiingereza wanaona kama vile unawavimbia, unawadharau, unawaletea nyodo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walidhania kwamba nyimbo ya Harmonize haitoenda, lakini mambo yamekuja kuwa ni wonders, imekuja kuwa ni vitu vya tofauti na vile ambavyo baadhi ya watu walikuwa wana expect kwamba ngoma hii ya Single Again imeenda kupitiliza, na ni ngoma ambayo hata kama mtu hujasoma English course utaimba mwanzo mpaka mwisho. Yaani umekariri maneno yote ya Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani vitu ambavyo ameimba Harmonize watu wamevikariri na mpaka maana yake wanajua. Na ni nyimbo ya Kiingereza ambayo Konde ameimba, kitu ambacho kiukweli ni wonders. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana hawaku expect. So hii ngoma bwana imefanya vizuri kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Ni ngoma ambayo imekimbiza iTunes, Spotify na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia kwamba ndani ya miezi miwili hii nimekuwa nikikuletea update kuhusiana na mafanikio ya ngoma hii. Imeingia katika listi adhimu kabisa ya top 20 viral hits in Africa. Hii ndio ngoma pekee kutoka Tanzania iliyoingia katika listi hiyo, kitu ambacho hakijawahi kufanyika before. So hii inaonyesha kabisa kwamba ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo imeenda imehiti zaidi nje. Unaelewa? So hiyo ndo argument ambayo imekuwepo kati ya Single Again na nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa SHU. Sasa wadau huku wanakuambia kwamba SHU bwana, kwa mujibu wa Diamond mwenyewe anasema kwamba SHU ndo ngoma bora zaidi kwa mwaka huu. Umeona bwana, kitu ambacho kimezua mjadala huko mitandaoni. Na kabla hujafika mbali, nilikuwa nataka nikukumbushe tu kwamba usubscribe bwana. Kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Tuna dive deep, tunaingia, tunachambua, tunafuatilia kwa undani zaidi ili mradi tu uweze kuelewa kitu ambacho kinaendelea na kinachotrend huko mitandaoni kwa sasa. Na kwa sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kukupa habari hiyo ambayo inahusiana na issue ya battle ambayo ipo dhidi ya SHU ya Diamond Platnumz ambayo imetoka hivi karibuni versus nyimbo ya Single Again ambayo imetoka tokea Februari. So ngoma hii ya Single Again bwana, miujiza mingine ni kwamba ina trend au inafanya vizuri na watu wanaruka nayo tokea Februari mpaka mwezi huu hapa. Huu ni mwezi wa 9 au tunaenda wa 10. Unaelewa? Yaani hii ni tunaenda Oktoba hivi. Ngoma bwana ina muda wa miezi 8 na bado, yani kama mimba bwana inakaribia kuzaliwa, lakini bado ngoma inafanya vizuri. Umeona bwana, hapa nazungumzia ngoma ya Harmonize. So watu wanadai kwamba Diamond ni kama vile ana force watu waamini kwamba ngoma yake ya SHU ni ngoma kali, lakini huku Harmonize vitu wanasema kwamba vinajieleza kwamba inaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba ngoma iko vizuri. Sasa ngoja tucheki hapa baadhi ya page. Kuna baadhi ya page hapa wameanzisha hiyo battle kati ya Single Again na SHU. Kuna page hapa ameandika kwamba ngoma gani imetoboa zaidi kimataifa kati ya SHU na Single Again. Alafu hapa chini wakaelezea kwamba SHU ya Diamond Platnumz pamoja na Single Again ya Harmonize zote ni ngoma za mapiano. Sidhani. Hapa ameandika mapiano ila sidhani kama Single Again ilikuwa mapiano ile. I'm not sure. Naona kama ni nyimbo fulani hivi ya kitofauti kabisa na mapiano. Na Harmonize alishaachaga hizi issues za kuachia mapiano by the way. Haya, akasema kwamba zilizotoka mwaka huu 2023 na kutoboa kimataifa, unahisi ipi imetoboa zaidi? Ngoja tucheki hapa katika comment section watu wanasemaje. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu anasema bwana, Single Again imetoboa kila mahali, sio kimataifa tu, hadi kwenye YouTube, Spotify, Audiomack na Boomplay na kadhalika. Huyu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, unawazaga ujinga wako kaka. Hivi wewe unavyoona ngoma ipi imetoboa zaidi? Acha kuleta chachu na uchonganishi. Usimlinganishe Konde na watu kama hawa. Haya, ndugu sasa na wimbo wa Diamond Platnumz SHU Wapo wasanii wawili pia. Single Again yuko peke yake Harmonize. Kwa hiyo hapo unaweza kabisa, unaelewa kabisa kwamba huwezi kushindanisha. Umeona watu wanasema kwamba ukiangalia SHU wapo wawili, ile ni collab amefanya na msanii kutoka South Africa, lakini huku Harmonize amesimama mwenyewe. Ya hiyo pia ni unique factor kutoka kwenye wimbo wa Single Again ni kwamba Harmonize alisimama mwenyewe mule ndani, hajamshirikisha mtu wala nini, na ngoma imeenda. Haya, kwa mtu hapa amesema bwana, kwanza kabisa kitendo cha kumlinganisha Diamond na Konde ni ushindi kabisa kwa Konde, cause hata Mondi mwenyewe anamuogopa Konde. Sidhani kama Diamond kweli anamuogopa Konde, sema tu ni mshindani wake, yani kijana Konde analeta competition kubwa sana kwa Diamond. Haya, huyu hapa anaitwa Mulaba Simba anasema kwamba bwana Makonde kaenda sana na ameimba peke yake. Umeona? Kwa mdogo anasema bwana Single Again ni ya moto jamani, muiacheni kwa mwaka huu, mumpe huyu kijana maua yake. Yeah, of course kwa mwaka huu tunaweza kusema kwamba Harmonize amekimbiza kwa hiyo ngoma ya Single Again. Haya, kwa mdogo anasema bwana Single Again brother, alafu hatujamshirikisha mtu humo ndani. Huyu anaitwa Goal Summer amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, kwanza Single Again kafanya yeye mwenyewe bila star mwingine yoyote. Hapa naongelea kwamba kabla ya remix. Alafu anasema kwamba alafu hajahangaika sana kuipromote. Huyu jamaa Harmonize ameiachia hiyo ngoma ya Single Again alafu imejipromote yenyewe, wala hakutumia nguvu nyingi, lakini bado ngoma imekuwa ni moto hatari. Umeona bwana? So ndo maana nakwambia kwamba bado Single Again bwana inaonyesha kabisa kwamba iko na potential. Yani Single Again ina kila sifa. Umeona ngoma kaimba peke yake, kijana katoa ngoma muda mrefu tu tokea Februari mpaka leo bado inafanya vizuri. Ngoma imevunja rekodi nyingi sana, nimekuambia kwamba imeingia kwenye listi kubwa sana huko Spotify Afrika nzima. Ngoma imefanywa challenge almost worldwide. Hajaipromote kwa kutumia nguvu nyingi kama the way ambavyo Diamond anavyojitahidi kuaminisha watu. Ngoma hiyo hiyo tena ya Single Again jamaa kaimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Yaani hii Single Again imekuwa ni ngoma fulani hivi very unique. Kusema ukweli kwa mwaka huu hapa 2023, Single Again ni moja kati ya ngoma bora zaidi. Umeona? Sasa hatujui SHU kwa sababu SHU imetoka hivi karibuni, lakini pia tumeanza kuona kwamba watu imeanza kwenda, imeanza kupenya kimataifa. Umeona? Hatujui kwamba je, itadumu ndani ya miezi 8 mbele au itapotea. So hiyo pia time will tell. Wazungu wanasema hivyo kwamba time will tell, yani muda utaongea kwamba je, ngoma ya Diamond Platnumz imetoka hivi karibuni SHU, tumeona kwamba imefanywa challenge mpaka nje. Je, itakuwa kama Big G kwamba ita trend ndani ya miezi miwili mitatu hii alafu itapotea, au itastick kama the way ambavyo Single Again? Maana Single Again imekuwa kama wine, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndio inavyozidi kuwa nzuri. Umeona bwana? So unaweza ukatuwekea maoni yako na wewe pia katika comment section, unahisi kwamba nyimbo ipi ni kali kwa mwaka huu hapa 2023 kati ya SHU ya Diamond Platnumz na Single Again ya Harmonize Konde Boy? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.